Mambo vipi ambao unaifuatilia DJ Hazuu Online TV? Hopefully utakuwa uko poa sana na mwaka mpya pia unaokaribia, naamini kwamba utasherehekea kwa uzuri kwa sababu Mungu amepanga kwamba utatoboa pia huu mwaka 2018, right? Leo tumebahatika kuwa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Godfrey Mngereza. Tuko naye kwa ajili ya kupiga story mbili tatu. Kama unavyojua kwamba yeye ndo ambaye anasimamia na ndo mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa. Mheshimiwa, karibu Arusha.
Nashukuru sana kuwepo Arusha, hali ya hewa nzuri, kila kitu ni kizuri Arusha.
Inakuwa kama relief fulani hivi kwa sababu ile joto la Dar es Salaam kuja Arusha kidogo unajiona kama uko peponi umetoka motoni.
Exactly. So exactly. Arusha ni kuko poa sana na kila kitu kizuri, misosi na everything ni fresh. Yeah, kama nilivyosema hali ya hewa. Kwa hiyo I'm really enjoying kuwepo Arusha.
Karibu sana. Bado tunaona fungia fungia fungiwa kimziki pia zinatokea, na leo rasmi taarifa kubwa ni ya nyie kumfungia Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambao wote ni wasanii wa kutoka WCB. Kwanza nataka uwathibitishie Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Ni kweli kwamba Diamond pamoja na Rayvanny sasa hivi wamefungiwa, na wamefungiwa kwa muda gani? Kosa nini?
Ni kweli wamefungiwa, lakini kiutawala bora. Niko Arusha na mimi sisafiri na taasisi. Kwa hiyo nachojua katika hiyo barua, nadhani utafuatilia vizuri, ni kweli wamefungiwa, baraza limefungia kwa sababu unaposafiri unakabidhi mtu mwingine ofisi. Kwa hiyo kilichotokea ndicho hicho, na kuna sababu za msingi sana ambazo zimezungumzwa katika hiyo barua. Naizungumza ingawaje niko Arusha, lakini nasema hiyo barua imesainiwa na mamlaka, imeandikwa na mamlaka ya baraza, na sababu zimetolewa pale, sababu za msingi. Na ukiangalia swala la maadili ni mambo yale yale ambayo nilikuwa nazungumza. Ni kusema ukweli, kuna mahali fulani wasanii wanajisahau mahali fulani, na wanadhani kwamba kupata umaarufu basi anaweza akafanya chochote, akazungumza lugha yoyote akiwa jukwani. Nitolee mfano tu, mtakuwa mnafuatilia vizuri kilichotokea Mtwara. Unajua hatujafikia hatua kutukana hadharani, na tena ikiwa walikuwa narusha live kwenye TV ya Wasafi. Sasa ni kuwakumbusha kwamba bado sisi ni Watanzania na tutaendelea kuwa Watanzania, na swala la maadili ni swala la msingi sana. Na swala kwa sababu nikuambie wazi kabisa, unajua kazi ya sanaa ina nguvu sana, inaweza ikabomoa au ikajenga. Lakini hususan ukaona ukiangalia watoto wa Kitanzania labda wata challenge kwamba hii kazi haikulengwa kwa ajili ya watoto, lakini hapana, bado kuna swala la kuzingatia Utanzania wetu, kuna swala la kuzingatia mtu ameshafikia level ya juu sana, lazima ajibehave kama mtu ambaye brand yake iko juu sana, lakini wakati huo huo bila kusahau kwamba yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo swala lako la msingi lilikuwa ni kwamba kilichotokea, na kuambia ni kweli kilichotokea, na tutaendelea kukumbushana katika sekta ya sanaa kwa sababu ina nguvu kweli kweli, na wasanii wana thamani kubwa sana. Wakija kufahamu uthamani wao, watabehave kama ni watu wenye brand. Ule wimbo bado tutaendelea kushikilia msimamo ule ule wa baraza kwamba haufai katika matumizi, ingawaje umesambaa tena kwa kasi sana. Ni kwa sababu ya advancement ya technology, kwamba technology imekuwa sana. iPad ya kwako inaweza kawa ni studio tosha. Laptop yako una download program, unaweza kila chombo kiko pale, violin, cello, sijui drums, saxophone, everything. Kwa hiyo pale unaweza ukiwa chumbani kwako ukatengeneza microphone ziko pale kwenye ile program, ukaimba unachotaka. Sasa inategemea wewe unajitambua kwa namna gani na kuangalia jamii yako. Je, unataka kuongea maneno ya ajabu ajabu, maneno ambayo hayawezi hata kutamkika? Yule Rayvanny tulimuita tukamuuliza, hivi haya maneno We ni mtoto wa Kitanzania, unatoka hapo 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 Mbeya, umezaliwa katika, una wadogo zako, lakini una wazazi wako, una ndugu zako, shangazi zako. Haya maneno unaweza kuimba mbele ya mama yako mzazi? Akasema hapana. Sasa na mwingine akaja pale, wasamehe bwana. Nikamwambia wewe una mtoto, ni mzazi ndio. Je, mtoto wako unaweza kumruhusu akaimba haya maneno? Akasema sitapenda mtoto wangu aimbe. Nikamwambia sasa kwa nini unaombea watoto, mtoto wako hutaki aimbe yale maneno, lakini watoto unawafikiria watoto wa wazazi wengine kama wewe? Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana katika masuala ya maadili. Nasema bado baraza, msimamo ni ule ule kwa namna yote ile. Ule wimbo tumeshasema na tunaendelea kusema kwamba haufai katika mazingira yetu ya Kitanzania, na kwa matumizi tushasema haufai.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.